Habari ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina naitwa Baraka Joji Udoba, mimi ni fundi wa local cage kutoka kampuni ya Ufugaji Bora TV. Sisi ni mabingwa na wabobezi wa utengenezaji wa cages ambazo ni za mbao na za chuma, na pia tunatengeneza mabanda ya kisasa ambayo yanafaa kwa ufugaji wa kisasa wa kuku. Leo nimekuja kueleza kipindi ambacho kinaweza kutupa faida inayohusiana na utofauti wa ufugaji wa kuku chini na ufugaji wa kuku wakiwa katika local cage. Tuanze kuziona hasara za ufugaji wa kuku wakiwa chini ya ardhi. Ziko hasara nyingi ambazo tunaweza kuzipata tukiwa tunafugia kuku chini. Hasara mojawapo, kwanza, tunatumia eneo kubwa sana tukifuga kuku wachache, kwani wanakuwa wamezagaa katika ardhi, na katika matumizi yake ya vyombo ndio yanayosababisha hawa kuku waweze kutapakaa katika eneo kubwa wakiwa wachache. Ukilinganisha na utakavyotumia keji, itachukua kuku wengi na eneo dogo. Hasara zingine unaweza kuzipata ni kwamba unaweza kutumia vijana wengi kuhudumia kuku wachache na kwa kutumia muda mwingi. Badala yake kama ungetumia local cage, tafsiri yake ungetumia vijana wachache na wangeweza kuhudumia hawa kuku kwa muda mfupi sana. Hasara nyingine ni kwamba kama tunavyoweza kuona, wanatumia vyombo vya chakula ambavyo wanakuwa wameshavichafua, wanakuwa wameshavinyea. Hii njia ni rahisi sana kuweza kutengeneza maambukizi ya magonjwa kwa kuku wengine, kwa sababu unaweza kukuta kuku mmoja akapita kwenye ile nani ya chakula, ile feeders ya chakula, na kusababisha aidha ni kuweza kunyea kile chakula, na kuku wa pili akaja akachakua chakula kile, anaweza akala na akala kinyesi cha mwingine. Hiyo inaweza kuwa sababu tosha ya kuku kupata maambukizi ya magonjwa. Sababu zingine ni ishu ya kuhusiana na kuweza kukanyagana wakiwa eneo la kulia chakula. Hawa kuku muda unapowaletea chakula wanakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kurundikana, na hii inaweza kuwaletea hatari wao wenyewe kuweza kuuana. Ukilinganisha na wakiwa kwenye keji, manake keji watatengwa kwa idadi ya kuku na vyumba vyake. Hasara nyingine ambayo tunaweza kuipata katika ishu ya ufugaji wa kuku wakiwa chini ni ishu ya maji. Haya maji yanakuwa yana usalama wa asilimia chache ukilinganisha na usalama utakaopatikana katika nipples wakiwa ndani ya keji. Ishu nyingine ambayo tunaipata au usumbufu mwingine tunaopata ni kuhusiana na ishu nzima ya kuku kutaga mayai. Yale mayai yanaweza yakawa na crack, na wewe utafutaji wako kama una kuku 1000 utafute yai moja mpaka 1000, inakuwa ni ishu kwa upande wako. Sasa hebu tuone local cage jinsi zilivyo. Local cage zinakuwa zimetengenezwa katika system tofauti tofauti. Kwanza zimetengwa katika vyombo vyake husika na matumizi ya kwa ajili ya chakula, aidha ni matumizi ya maji. Na kuhusu ishu ya kuokota mayai inakuwa ni rahisi kwa sababu hizi keji zinakuwa zimeshatengeneza vikapu vya mayai moja kwa moja. Sasa sifa au uzuri wa local cage. Sifa ya kwanza, inachukua eneo dogo sana kuweza kufuga kuku wengi. Unaweza kutumia eneo dogo kufugia kuku wengi sana ukitofautisha na utakavyowafuga wakiwa chini. Sifa nyingine ambayo tunaweza kuipata katika local cage ni kuhusiana na kwamba uokozi wa muda. Yaani manake hivi vyombo vyake viko automatically. Kwa hiyo kwa mfano kama issue ya kulisha chakula, utatumia chakula chako kupitisha kwenye hizi gata. Baada ya kuweka chakula chako kwenye gata, unaweza ukaendelea na shughuli zako zingine za kiuchumi kwa ajili ya maendeleo yako binafsi. Sio muda mwingi unaweza ukawekeza katika kuwahudumia hawa kuku. Kuhusiana na issue ya maji pia tuna nipples system ambazo tunaziona hapa. Tutakuwa na tenki yetu ambayo utajaza maji na wao watakuwa wanakunywa kwa muda wao wote. Issue nyingine ya msingi ni kwamba hizi keji zinakuwa na vyumba vyumba. Inakuwa ni rahisi wewe kujua katika chumba kipi namba ngapi kuku wanasumbua, au kuna kuku labda anasinzia, au kuna kuku anaumwa, na maambukizi yake yanakuwa sio rahisi kwa sababu huyu kuku wa chumba namba 1 hawezi kumwambukiza kuku ambaye yuko chumba namba 6. Huu ndio uzuri wa local cage katika matumizi ya ufugaji. Na ishu nyingine ni kwamba utakapofikia kikomo cha kuanza kutaga, itakuwa ni rahisi wewe kupata mayai yaliyo safi na salama ambayo yatakuwa hayana kreki, hayana kinyesi. Maana yake utakapoyachukua haya mayai utayapeleka sokoni moja kwa moja, kwani kuna watu wanachukua mayai ambayo yanakuwa na uchafu, hatimaye wanaweza wakayaosha au kuyafuta na kitambaa chenye maji na kusababisha yale mayai kuweza kupata aidha kuharibika kabla ya kufika sokoni. Sasa mimi kama mshauri na washauri wafugaji wote ambao wanafuga na hususan wale ambao wanafuga chini, hii njia ya ufugaji wa chini sio nzuri, inaweza ikahatarisha mradi wako. Jipange uweze kutumia local cage. Karibu sana Ufugaji Bora TV. Asante.